Crazy Rocket now available on PMBet.
Leo ngapi leo?
Leo ni sare.
Mbona kama unataka kununua jezi kwanza za Yanga?
Sio Yanga, mimi nachukua kapeo za Simba hapa za Msimbazi.
Umenitisha bwana.
Mimi mwenyewe katibu wa Msimbazi baba.
Kwa
Yaani wakubali, wakatae, wasikatae, leo ni sare.
Katibu wa Msimbazi wapi sasa?
Hapa katika Kigoma kijiwe cha Kapombe.
Kwa hiyo leo mtani wako na umekuja kumwangalia.
Leo ni sare. Nakuja kumuona kwa kumpa pole. Tena nina masikitiko kweli na furaha ndani kwa ndani.
Kwa nini?
Sasa wametoka mbali afu waje wasale na watoto wadogo kama hawa. Ni huruma.
Nini kinachokuaminisha kwamba Young Africans atatoa sare leo?
Yaani ni sare, si wapo nyumbani kwetu na hii ndio Kigoma.
Mara ya mwisho Young Africans alishinda goli 3-2.
Kwa mbili, kwa mbinde. Sasa leo watakipata cha moto. Leo cha moto watakipata.
Kwa hiyo leo wao upo upande wa Mashujaa.
Mimi niko mashujaa 100 kwa 100.
100 kwa 100. Ikitokea Simba na Mashujaa
Aya, si bana wale ni watoto.
unamtupa Mashujaa.
Lazima nimpige nyingi tu.
Nyingi tu.
Nyingi.
Kwa hiyo ikatokea labda leo ndio ingekuwa Simba na Mashujaa, tungeiona sare au?
Kwanza hapo ungeona leo, kwanza ungeona hapa pilika pilika ya hatari. Lakini kwa kuwa ni Yanga, wewe si unaona kwa wenyewe kwanza wamedorora, hawaongei hata chochote.
Kuna tetesi kwamba eti Mashujaa na Yanga ndugu.
Hakuna cha undugu, hakuna cha undugu.
Kweli? Na wewe kwenye hilo unalizungumziaje?
Undugu wao huko nani Dar es Salaam, sio hapa Kigoma.
Dar es Salaam.
Kwa hapa Kigoma baba, yani hapa kitaeleweka.
Kitaeleweka.
Hapa ndo amepoteza ubingwa.
Mashabiki wa Young Africans wanabashasha kweli kweli, wanajihakikishia ushindi wa goli 3.
Hakuna cha ushindi. Hakuna cha ushindi. Na kuhakikishia unitafute, mimi nitakutafuta.
Kuna
Baada ya mchezo nitakutafuta.
Kwa leo sare ngapi ngapi sasa?
Leo ni sare.
Ngapi ngapi?
Tena tasa.
Tasa, yani bila bila.
Bila bila kufungana.
Wote wametoka mbali ujue.
Aya. Kuna vitu vimeshaingia hapa, tulia uone.
Vitu gani? Hebu tupe za ndani bwana.
Tulia uone bwana, hamna cha ndani wewe, nishakwambia.
Tupe za ndani bwana, vitu gani vya ndani hivyo?
Nishakwambia vitu vya ndani tayari vipo hapa.
Tupe kodi, tupe kodi. Vitu gani hivyo?
Aya. Watoto wameshapewa 50 hawa, milioni 50.
Milioni 50.
Wakomae.
Mashujaa.
Tulia wewe.
Wanakutana na Young Africans lakini
Wafanya biashara wameshatoa hapa milioni 50, wakomae wamkomalie Yanga.
kumbuka kwamba ni bingwa mtetezi wa ligi kuu.
Ubingwa ndio umeshatoka hivyo, hawana tena nafasi hiyo.
Bwana, unajihakikishia na endapo matokeo yakiwa tofauti.
Yaani kwa kweli nitaumia sana, nitaumia sana. Ila mimi ni waaze tu nitake kuwaombea kwamba yani wajitahidi wao wananunua hata jezi moja moja ya Simba, maana kitakachotokea mwaka huu ligi kuu tunachukua, shirikisho tunachukua.
Sasa umesema kwamba Mashujaa wamewekewa milioni 50, wafanyabiashara wamejitokeza. Vipi katika wafanyabiashara? Sunderland naye yumo?
Nani?
Sunderland naye yumo, si wa Kigoma yule?
Sunderland hayumo.
Umesema wafanyabiashara wameweka milioni 50.
Hayumo. Hapa hapa Kigoma tu wafanyabiashara tuko wengi na ndio tumeweka milioni 50. Vijana wakomae, draw watakula.
Na wewe umeweka ukiwemo.
Na mimi nimeweka 25 vijana wachukue wakitoa draw.
Na wewe ni mfanyabiashara ambao umeweka milioni 50 kwa Mashujaa.
Aya, utashuhudia mwenyewe, utaona mtanange utakavyokuwa. Mimi ni washauri kitu kimoja tu, hapa zipo kofia kapelo za Simba, wajitokeze kwa wingi waje wanunue 20 20.
Sawa wangu, una baya, una baya.
Ndio, hamna shida.
Ubaya bora si upo pale pale.
Pale pale baba, ubaya ni ubaya ule ule.
Ule ule. Afe kipa afe beki.
Mtoto kautaka, Yanga si wameutaka? No, leo sasa.
Wanapewa.